Watu wangu, I hope mmekuwa na Jumapili njema, mmebarikiwa, mmeamka salama. Ndiyo, kabla niongee kitu, wacha ningependa kuwaambia hivi. Unajua tumekuwa tukiomba na tukaona mkono wa Bwana. Unajua Biblia inatuambia kuwa kidogo ambacho Mungu amefanya tunashukuru. Yani we should thank God in any situation. Sasa hiyo situation yote ambayo hata kama tumefanya, yani ya Mungu ametenda kidogo, tunashukuru, tunashukuru. Kwa sababu hata sisi wenyewe wanadamu, ukiwa kile unachofanyia mtu, mtu haoni ni kama umefanya. So unajua utaisha imani. Hauwezi utasema mimi hata nakufanyia na wewe hauoni. Unaona? Sasa unakuta ndio maana ulisikia hata Biblia ikituambia let the weak say I am strong, let the poor say I am rich, and let the sick say I am healed. Unaona? Sasa unaweza jikuta ukiwa kama hauna pesa, usizoee kusema sina pesa, unasema I'm rich ama niko sawa. Unaona? Kitu kikiisha kwa nyumba unasema kiko kingi. Unaona? Usiseme kimeisha. Yaani usipatie shetani ile nguvu ya kwamba amekuweza. Unaona? Hivi sasa tumeomba, wengine wataona ama wengine wanaweza kufa imani ama imani inadhoofika ya kwamba sasa tumeomba tena story ya mavingumu, watu kwenda Zanzibar inakuwaje sasa? Hapo tunashukuru Mungu kivipi? Mungu amezidi, alituonesha ya kwamba nini OCS apatikane, ndio haya yote walikuwa wanaekelea Freddy yafanye kujulikana, ndio Freddy pia naye awe huru, maanake walikuwa wamempangia vibaya. Na tena tunashukuru Mungu kuona tangia haya yote alianza, Freddy walienda kwa nyumba yake hiyo siku kummaliza, hawakumpata. Hiyo tunafaa kushukuru, na hiyo Mungu alimlinda akamwambia ondoka, usilale hapa. Akapanga mipango yeye kwenda kesha kazini, si ndio? Na hapa pote wanapanga haya yote, tumeona vile wanavyokuwa tu wako safe, hata kama wako na wasiwasi lakini wako sawa. Bado huo ni mkono wa Mungu na ni maombi tunaomba yanafanya kazi. Na unajua kwa maisha ambayo ya Ukristo, hata Yesu alisema pray without ceasing, kwa sababu alijua shida zitaisha kila siku. Itakuwa ndio kwa maisha unaona unajaribu kutatua hii, unakuta ingine imekuja, unajaribu kutatua hii, ingine inakuja. Hiyo ndio maana we pray without ceasing, na tusiishe imani. Unaona sasa, tusiishe imani. Sasa ndio hivyo sasa, sisi tunazidi kuendelea kuomba na tutazidi kuendelea kuomba tu, tuzidi kumfunika Freddy na damu ya Yesu, ili yale mipango wanaopanga vile wamechukua sijui picha yake, hiyo picha hata tunaomba iwe yani wakiangalia hivi inakuwa ni damu ya Yesu tu wanaiona, wanaiachana nayo. Wakitaka kuifanyia kitu wanaona damu ya Yesu, ama moto inawachoma kabisa, inawawakia kwa macho, hata hawaoni kile wanachotaka kufanya. Tuzidi kumzingira, Mungu awamzingire na malaika watakatifu wamzingire pande zote. Haya, hapa nikitaka kuwaambia ndio mjue Mungu yuko, tuangalie sasa Dave yukoje. Hebu turudishe akili nyuma, yale yote ambaye Mungu amemfanyia Dave, ikafanya mpaka watu wengi wakakuwa na imani, wakajua kweli Mungu yuko. Turudishe akili nyuma kidogo tu, na nikisahau zingine tutakumbushana pale kwa comment section, si ni sawa? Haya, tuangalie huyu Dave. Kuna siku wakati walienda kwa wakati Jeremy alikuwa bado yuko kwa hayo mambo, wakienda na nani DCI Mark, si ndio? Wakumbuka walianza kurogorogo pale, Dave akaanguka chini, kichwa kikawa kizito. Mwishowe Dave akapewa idea ya kwamba aambie Jeremy kidoshodosho, naenda kupatia kidoshodosho. Na unajua walikuwa watatoka huko vipi, ilikuwa ni ngumu, lakini hiyo idea ilifanya kazi. Kumbukeni wakati pia nani wakamshika rais, wakaja naye rais. Kumbukeni wakati alitembea mwenyewe bila hata kunani. Tukumbuke tena Ngukua Ngoli alikuwa yuaja kwa ofisi akitaka kufanya Dave vibaya, unakuta wakina Champe ndio wameingia hapo kwa hiyo ngori. Hiyo Mungu pia ndio huyo alikuwa na anafanya. Haya, tukuje wakati wale watu wa Illuminati walivyokwenda kule kuwashika wale wakubwa wao sana, si uliona watu wote walifanywa mambo wakaanguka chini.
Wakina nani, wakina Tycoon walianguka chini, wakina huyu ofisa alikuwa anaitwa ofisa nani huyu Kevo alianguka chini, Dev hakuanguka, na Mark alijaribu kutaka kuanguka chini, akainuka akaanza kuomba. Mark na Dev ndio walisimama, na hiyo siku tukiangalia ilikuwa ni siku ya ngori, hata hatujui watatoka vipi huko, lakini Mungu akafanya nini? Akafanya jambo. Haya, tukuje tuangalie tena siku walienda kushikwa, siku alikidnapiwa Dev, ilikuwa si ya mchezo ile. Wakina Fredi na wakina Wambui wakienda kumuokoa, tulijionea. Oneni vile Mungu alifanya mambo yake. Tukuje tuone wakati wa nani, wakati wakienda na ofisa Njagi, alafu Chorea akatokea. Njagi akainua mikono juu, wakachukua gun. Wakati ilikuwa watumie hiyo gun kwa protect, lakini aliinua mikono juu akasarenda na akawachapaka Njagi akifungulia huyo mvulana nani Chorea akifungulia huyo mvulana, na Njagi ameinua tu mikono hakufanya kitu. Dev mwishowe alifanyaje? Si mliona vile alikaa pale, alitoka mbio na hiyo mbio yake walikuwa wanashoot na akaenda na akaepuka. Tukuje tuangalie hii siku ya nani ya Officer Fred alimwambia twende unionyeshe chemba, unionyeshe chemba iko wapi. Walivyokwenda kufika pale, Fred alimwacha Deva akabaki kwa ngori. Mliona alifanyaje? Vile Mungu alimuondoa pale akampa idea, na ndio huyo kweli akaepuka. Haya, tukuje tuangalie pia hiyo siku walienda Mombasa. Hiyo siku walienda Mombasa, siku ya kwanza tu wakipanda hiyo boat walifanywaje? Mungu akatenda miujiza yake, wale wakaachiwa hiyo gani ikabakia kwa nani, kwa boat, na Dev ndio aliiona, Fred hakuiona. Dev akaiona na akaichukua, na yeye ndio akafanya nini? Akasaidia kuambia wale waregeshe huku, maanake walikuwa wanaenda kuwafanya nini? Kuwapeleka deep sea. Si mmeona hata kwa hizo message wanasema wakienda Zanzibar wachukuliwe wapelekwe deep sea huko wakawawe huko. Si unaona? Sasa pia hiyo siku alikuwa shapangiwa wakija muwabebe waende hivi. Na Fredi akawa akikumbuka stori za maji na mguu kwa ngoli, alikuwa hataki na hiyo stori ya maji kabisa, ameisha kabisa. Lakini sasa Dev ndio huyo, Mungu akamuonesha, akachukua gari ndio huyo, akafanya yale aliyofanya. Si mmeona? Haya, tukuje tuone hapa tena juzi vile walikuja wakina Kibeti na OCS wakaja kumfanya nini? Wakaja kumsumbua sumbua pale ofisini. Si alikimbia? Malaika ndio hawa wakazingira mbele, hata Deva haonekani. Kesho yake OCS ndio huyo akajileta. Mungu akampa idea ya kwamba chukua hii nini. Imagine malaika wamefunika macho yao kabisa mpaka hawaoni Deva akichukua simu akiwa mbele, amelala chini na wao wamesimama wanafaa kuona zaidi. Akachukua. Na tena naye ndio huyo Mungu akampa idea toroka, akatoroka. Malaika mbele wamezingira na mipanga ya moto na mwangaza kabisa, hawawezi ona, wamfumbua macho. Dev ndio huyo akaepuka akaenda zake. Mmejionea vile Mungu anatenda. Sasa pia naye tena hivyo hivyo Mungu amempa tena nini nguvu na akili ya kwamba muulize huyu mambo, na ametoboa siri zote ambazo zilikuwa hapo. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Kwa nini tusimshukuru Mungu tu kusema Mungu ametenda? Wajua kuna mtu alisema pale, kuna mtu alisema kwa comment akasema, ni mtu mmoja tu alisema tuna celebrate nini na bado mambo ya nani, bado mambo watu wanaenda nani, wanaenda Zanzibar. Hapana, Mungu anasema tumshukuru kwa kila jambo. Ukiwa unashukuru na huwa Mungu naye anaona kweli wewe unaona yale anayotenda, na Mungu huwa anazidi kutenda. Na Mungu hapendi tulalamike. Wale watu ambao huwa wanalalamika, wana complain, Mungu huwa hapendi, anawaondokea, anaenda kusaidia yule ambaye anashukuru, anashukuru. Unajua tu hata kwa uhai wako unashukuru. Kuna watu ambao wako mahospitali kule hawawezi hata nini, hawawezi hata kuamka, wanawekewa oxygen. Wewe unapata oxygen ya Mungu ya bure, unafaa kushukuru. Haya, unakuta mtu anakula chakula yenye haieleweki, analalamika sijai kula nyama, sikuli hata vizuri. Shukuru wewe unakula. Kuna yule ambaye sasa yuko pale hospitali, ana vyakula ameletewa, si mafruits, si nini nini nini, lakini hana hata hiyo uwezo wa kula. Unaona? Unakuta mwingine anasema mimi sina viatu, sina nini. Usilalamike, shukuru Mungu angalau una miguu. Kuna yule mwingine hata hana miguu ya kuvaa viatu. Unaona? Sasa yani Kuna tu vile inafaa tu ushukuru. Ndio niliwapa mfano siku ingine. Nikawaambia wakati mamangu alikufa tulikuwa kwa wakati mgumu sana. Tulianza kupitia majaribu mengi sana, na baba yangu akatuita meeting akatuuliza, babangu tu ni Catholic hajaokoka, lakini sasa akauliza kama Mungu angekupa tu option, akupatia option mbili uchague moja, utachagua ipi? Uchague tu moja tu. Akuambie ucount vile vitu ambavyo ulivyonavyo ama ucount vile ambavyo umepoteza, utacount nini? Nikaona ni kweli huyu amemeka, hakuna mtu aliyemjibu. Tulikuwa tumkaa, hakuna aliyemjibu kwa sababu ilikuwa ni point hiyo. Kwa sababu ukiwa umepoteza kitu, shukuru Mungu, ungali uhai, weza kitafuta ama weza tafuta kingine. Unaona, hukupoteza vyote. Sasa hapa tunashukuru Mungu tu kwa yale yote ambayo amefanya. Hata kama bado kuna story ya kwenda Zanzibar, bado sisi tunazidi kusukuma na maombi na tunazidi kumfunika Fredi na maombi kwa sababu yeye ndio target hapa sana sana. Sasa tukizidi kumfunika na maombi na damu ya Yesu na malaika wa mipanga ya moto imlinde, na mipango yao watakayokuwa wakipanga itafifia mpaka ile siku ambao watafanikiwa kwenda wapi? Kwenda Zanzibar, kwa sababu bado kuna muda. Kama tu pesa ya nani ya dhabihu bado ndio hii haijatoshea saa hii, si unaona? Inabidi sasa, imagine sasa kwenda Zanzibar ni itakuwaje na vile ni mbali. So unaona inabidi tuzidi kusukuma maombi. Inabidi tuzidi kusukuma maombi, tukizidi kumfunika huyu Fredi na damu ya Yesu, tuzidi kumwombea tu sana mipango yao mibaya isimshike, na tena tuzidi kumfunika Devu tena naye hivyo hivyo, na azidi kukuwa na hekima kama vile tuzidi kumwombea awe na hekima kama vile Mfalme Sulemani aliona mpaka naye apewe hekima ndio azidi kulinda mali. Si ndio watu wangu? Sasa nyinyi muwe na Jumapili njema na Mungu awabariki. Na kindly kama nimesahau kitu pale, hebu tukumbushane pale kenye mliona Mungu tangia alianza kutenda kwa maisha ya Devu, ama na maombi yetu ambao huwa tunaomba tangia Mungu alianza kujibu, kenye uliona Mungu ameanza kufanya ama amefanya ile ambayo nimesahau, tukumbushane pale na tuzidi kuomba, na nawapenda sana, tuzidi kuomba. Yesu alisema pray without ceasing. Kwa maisha ya Ukristo ni kuomba kila siku, ndio usilale shetani akaingia. Nawapenda sana na Mungu awalinde. Na kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nafikiria nasema, Devu vile wanaenda kwa hao watu wa IPOA, ni vizuri saa zingine kuweka siri, alafu sasa mambo yakishakuwa sawa ndio unaambia watu tulifanya hivi tukafanya hivi na tukafaulu hivi, si ndio? Kwa sababu hawa watu ni wengi na wanajulikana sana, hawa watu wa kina Bravo, hawa watu wa kina OCS, si ndio? Sasa kama watu wako na nguvu ama wako na hiyo, yani hiyo energy ama hiyo akili ya kwenda kuhonga nani magistrate ili afanye nini, ili yeye amtoe Bravo na bond. Sasa ni nini kinachoweza kuwashinda kufikiria kwenda kufika huko? Sasa vitu vingine vile alivyoambiwa, tusitafute wale ambao wako karibu na wakina OCS, watafute ile ya mbali, wangeenda wakitafuta na wasitangaze ya kuwa tumeenda kutafuta mahali fulani, kwa sababu hawa ndio yani wanawapatia moves, wanaonesha moves zao, tumeenda mahali fulani. Unaona? Si huwa tunasema you don't show your enemy your weapon, si ndio? Sasa ukiwa utamuonesha kule ambako unaenda nini kenye unafanya na asije akakutangulia. Sasa ndio unaona ndio bado tuko na maombi ambayo inafaa tuzidi kuomba ya kwamba mipango yao yote wanapanga iwe tu ina backfire, wasiweze. Kwa sababu Fredi ndio aliyeng'ang'ana akaenda kushika nani Bravo. Na tumeona wanataka kumwangamiza ndio wao wamtoe Bravo. Sasa na Fredi ndio bado tu Bravo iko mikononi mwake. Sasa inabidi tuzidi tu, yani hapo tuzidi kuwa makini na tuzidi kuomba ili Fredi aliyeshika Bravo ndio aamue atamfanyia nini. Wasijaribu kufaulu mipango yao, manake tunajua wazi wakimwachilia Bravo watu itabidi sasa sijui itakuwaje. Unaona? Si ni sawa?